Tena kutoka nje mwanamke yataka hijabu, ataka hijabu, leteni hijabu, siwezi kutoka hivi hivi.
Do
So yani, kwa hivyo inakuja ni kama punishment, alafu inakuja ni kama punishment, alafu inakuja ni kama reminder. We should be so merciful to our parents, even to their shoes.
have merciful to
You can see the extent of, yeah, even to their shoes. Alisema we should not argue even na mpaka viatu vya wazazi wetu, ikiwa viatu vya wazazi wetu labda vina
Girls, boys and girls, welcome back to KG Chipande YouTube channel, and please make sure you subscribe, like and share our videos. Sio? Aha. Bana, leo nimepata mgeni, nimetembelewa leo, long time friend ambayo tumeishi pamoja, sio? Na niko na si mbaya tukimkaribisha studio leo tuje tuongee one two, tusikize ushauri ama we have to talk about a lot of things ambazo zinaendelea duniani kwa sasa, kwa sababu vitu vingi, matukio mengi yametokea na we need to speak about these things. Kama nilivyowaambia jamaa, tutakuwa tuna base sana na youth sana, tutapea, we give information to youth, so please guys, make sure you subscribe our channel, na ukipata your time eka comment yako hapo tuongee. Brother, introduce bana, waambie.
Yes. My name is Abubakar and I'm pleased to be with you today.
Shukran bro. Kitambo mjomba.
Sana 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 sana. Lazima lazima tuongee, au sio?
Abu, yeah, sure, kabisa kabisa. Watu usipoambiwa wanajisahau bro, unajua?
Kabisa kabisa kabisa.
Watu wanajisahau.
Kweli.
Ushaomba msamaha? Mtu ashai kufuata akakuomba msamaha?
Ah, yeah.
Mtu akwambia Abu nisamee bana.
Yeah. I remember very well. Kuomba msamaha ni kitu cha kawaida.
Na mtu akikuomba msamaha usikiaje yani? Mtu akifuata akwambia nisamee bana.
Of course I feel good bana. Nishaomba msamaha, nishaomba msamaha. Wajua ni kitu ambacho kwa wanaume wengi huwa sana sana wakati mwingi yani kwa wanaume wengi pia kwa wanawake, siwezi kusema wanaume tu peke yake, lakini pia kwa wanawake yani ni kitu yani, mtu yani yadhani yani ni kitu yani yeah, ngumu yani kuomba msamaha.
Ni ngumu.
Umekosea alafu kumuomba mwenzako msamaha yani inakuwa wajua kila mtu anajiona komando kivyake.
Basi
Yeah, so kuomba msamaha, yeah, nishaomba msamaha, nishaomba msamaha.
ushaomba, nataka kujua ile feeling ile ukishaomba mtu msamaha bana, nisamee brother, nimekosea, sister nisamee.
Yeah, sasa wajua you feel good, you feel at peace. In most cases you feel good, you feel at peace.
Exactly.
Yani wajua, au ukimwomba mtu msamaha umefanya, in most cases yani utakuta waweza kuwa umefanya makosa, alafu mwenzako amekuja amekuuliza, nimeona blunder bana, kitu fulani kitu fulani, alafu ya happen wewe ndio umefanya na you know deep down, oh, hichi kitu ninakifanya mimi, unajua, alafu pale pale, ah, yenyewe bana nimekifanya, yeah, oh bana, yeah, nimefanya.
No. No. Nisamee. Una accept alafu
Sasa inakuwa yani ile kesi yani inakuwa solved yani within no time yani, yeah.
inaisha tu hivyo. Unakuwa pia unapata
Pia yule mtu ambaye yani amekuwa, wajua mwenzako aweza kuwa yuko frustrated, anaona ah, mbona kumechezeka blunder, alafu wewe umekuja pale alafu hujaweza kuiweka wazi ya kuwa you are the one who did, yeah.
did that mistake.
Sasa inatokezea wakati mwingi yani inakuwa simplified yani ile kesi.
Na sasa mtu amekukosea na hakuombi msamaha. How do you feel about that? Amekukosea kabisa, unajua huyu amenikosea, but haniombi msamaha.
Kwa lugha yani ya kimtaani, unajua sisi bado ni
Ma.com.
kwa lugha ya kimtaani mimi sana sana husema ni ushamba au ni ushamba yani umecheza blunder alafu yeah, kuna wale ambao labda tumeoa, umecheza blunder kwa wife alafu
Wapata ugumu kuomba msamaha. Ona mimi commando sitamwombaje msamaha?
yeah, ambao ni makosa, ni ushamba, yeah, ni ushamba, yeah, ni ushamba.
Exactly.
Lazima yani ukubali yani, yeah, ukubali yani.
Ukubali. Alafu uonaje sasa ukiadvise mtu ukimwambia omba msamaha afa kwambie no, niombe msamaha kwa mimi nakosea, na unajua kabisa unkosea.
Yeah, hutokezea yani wakati mwingi yani, wajua kama sisi ambao tunafanya kazi wakati mwingi yani, na tuko na ma colleagues au tuko na ma workmates ambao wanatoka yani background tofauti tofauti yani, wajua watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, alafu wajua pia ile art of communication pia sometimes ina matter.
Yeah, sure. Exactly. Yeah. Sure. Yeah, exactly.
Yeah, wajua for one waweza kumwambia mtu, bana, wewe umecheza blunder, ndio yabidi ujiweke chini uombe msamaha.
No. Ukubali.
Inategemea yani, it depends yani.
Ile umwadvise lakini
Wakati mwingi kuna watu wengine yani wanakuja rough, very rough. Okay, mimi inaweza kuwa nimecheza blunder na Itategemea vile utakavyokuja. Ukija vibaya na kuregesha hivyo vibaya, ukija vizuri yani na kuregesha vizuri.
Approach.
Yeah. So it depends yani, wakati mwingi yani mtu akiwa amecheza blunder, yeah, yani kuna art of communication.
Na hauoni kama kuna wengine anaomba msamaha kwa unafiki, yani let me pretend. Ile unamwambia sijui nini nani anakuambia nisamee basi kama nimekosea. Nisamee kama nimekosea.
Ni
Najua si kabisa amekosea. Mwanzo sana sana ni wanawake, unajua.
haipendezi ya lakini wanawake ni nature yao. Ya wanawake ni nature yao, kwa sababu mtu akisema maneno kama wanawake ni nature yao and we need to understand them. Yeah.
Sure.
Wanawake ni nature yao, yani wako hivyo, yani hawataki. Wakati mwingi mwanamke anakosea, amecheza blunder na yaregelelea, yani wewe yabidi yani unamwomba msamaha, yani inafikia level yani wajikuta wamwomba msamaha na yeye ndo amecheza, yeye ndo amecheza blunder.
Ukubali. Msamaha msamaha na wewe unajua kabisa. Lakini umeona usipomwomba havikaliki tena.
Ya. Wewe ndo wamuomba msamaha kabisa.
So Abubakar mazee, kumetokea visanga vingi sana hapa sasa hivi. Vitu vingi vimetokea duniani brother, ambao vimeshtua sana, nikaona si mbaya tukija tupatana leo tukiongelea hii story.
Yeah.
Sana sana unapata kuna matukio hapa nyuma yametokea, kuna magonjwa, kuna let's say about vita ambavyo vinatokea, watoto wanafariki, na ukiangalia kile chanzo cha watoto kufariki unapata ni kitu ambacho hatakieleweki. Sasa huwa najiuliza ile huwa ni kama ni punishment, kama story za corona, story wakati wa World Cup, wakumbuka hapa iliambiwa sasa ni lazima ya kwamba watu wavae band ya kuonyesha wanatangaza vitu fulani ambavyo havieleweki, unaona?
LGBTQ plus.
Exactly. So unaona hii kitu kama ni kama punishment kwa Mwenyezi Mungu ama ni dalili fulani vile tuenda kiama, yani ndio hivyo tunaelekea.
In most cases, by the way, imekuwa vizuri yani umeraise hiyo subject. In most cases, maisha, wajua maisha yetu yamegawanyika, yani yamegawanyika kama tuseme mara tatu.
Naam.
Ushaona, yamegawanyika mara tatu maisha, yani wewe as an individual, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unayafanya as an individual. Umevaa vizuri, wapenda saa mzuri, unataka chakula, yani wataka chakula fulani, wapenda chakula fulani, wewe as an individual. Alafu kuna relationship yako wewe na society.
Naam.
Maybe hungeniita hapa, ingekuwa sisi si marafiki yani, wajua ya.
Exactly, sure.
So ita depend pia ile relationship yako wewe na society, wajua.
Naam.
Alafu relationship ya tatu, sisi ni monotheist, sisi ni watu ambao we believe in God, eh?
Sure.
Relationship ya tatu ni baina yako wewe na your creator.
Na Mwenyezi Mungu ya tatizo.
So utakuta hizo ni relationships tatu tatu.
Ni relationship tofauti, yeah.
So sisi tuko hapa, we have a reason kwa nini tuko hapa, umeshakuta.
True.
Na katika religious backgrounds zote, Muslims, Christians, Jews, yani ni vitu yani ambavyo yani vimewekwa wazi. Okay, na siwezi kuzungumzia sana kuhusiana imani nyingine yeah.
Other religions. Other religions kwa sababu hujui.
Lakini as a Muslim, yani ni relationship yetu sisi hapa ulimwenguni inakuwa sana determined sana sana. Huwa Waingereza wanasema actions have consequences. Actions, our actions, yeah, have consequences.
Have consequences.
Ukiishi vizuri, wakumbuka kuna yule kiongozi mmoja kule Kenya anajiita Moi, amefariki, anasema siasa mbaya, maisha mbaya.
Naam. Maisha mabaya
Yeah. Iko hivyo, tunaishi hapa, alafu kuna do's and don'ts ambazo
zimewekwa kama sheria fulani yani.
zimekuwa outlined vizuri yani kwetu sisi. So twaishi vizuri, maisha yatakuwa poa. Twaishi vibaya, maisha yatakuwa vibaya.
Maisha yanakuwa mbaya.
Yeah. Kwa hivyo kutakuwa na challenges nyingi yani. Tukiishi vibaya tunamdisplease creator.
Exactly.
Tukiishi vibaya tunamdisplease creator. Na yani kwa bahati mbaya yani society ambayo tunaishi ambayo ni society ya kisecular, I understand you waelewa vizuri what is secularism, ni ile detachment ile ya Mungu na our affairs.
Sure.
Secularism ni detachment ya Mungu na affairs zetu, yaani affairs zetu sisi zitakuwa determined na parliamentarians.
Sure.
Wao ndio watasema kipi ni halali, kipi ni haramu. Ushakuta?
So leo ikiwa for example Kenya hawakupitisha mambo na ushoga au LGBTQ, utakuta generation fulani itakayokuja itakuja pitisha kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vimepitishwa.
Itakuja pitisha.
Sasa hii kuna kama tembo halali, kuna tembo haramu, kuna interest ambayo ni riba, ushakuta ya na nyingine ya.
Na ingine si riba.
Kwa hivyo iko hivyo, actions zetu ndio zita determine yani vile itakavyo.
Ita determine yani. So huo unaona kama kadri haya matukio yanavyotokea kama hivyo, labda watu wanacheza sana mambo ya riba sana, ama wanakosea Mwenyezi Mungu sana. Hiyo ndio sababu ya matukio yanatokea, matukio maybe ya magonjwa kwa wingi ama
Yani kama a good example ya interest au riba, utakuta Mungu amesema tukideal na interest tuko katika vita na ya, tuko katika vita ya, tuko katika vita yani na Mwenyezi Mungu.
na riba na Mwenyezi Mungu. Ni kama kuonja kaa la moto yani.
Na amesema katika moja katika hadithi ya Prophet, may peace be upon him, anasema yule ambaye atatumia yani pesa ya riba yani kama dinari wakati ule dinari, kwa sababu pesa katika Islamic system ni gold and silver. So anasema yule ambaye atatumia dinari moja ya riba ni kama mtu amelala na mamake mara 36. Yeah. So it is that serious yani, lakini tuko katika society ambayo
Hebu kama uelezea mjamaa mtu au watu wangu maana riba ni nini? Watu wengine wanasikia riba riba, lakini ile riba ni nini?
Yeah.
Funguka hapo. Riba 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 riba.
From our limited yani knowledge about riba, interest, yeah, interest au usury, interest au usury.
Riba English ni interest, right? So pesa yote inayokuja
Riba yani in simple terms, riba ni pesa ile ambayo for example unipe 10,000, uniambia nakupa loan au nakupa mkopo wa 10,000, lakini ukiniregeshea niregeshee 10,000 plus 2,000 interest.
12,000. So hiyo 2000 ndio riba tunaongelea sasa.
Yeah.
So wenye anafanya biashara bro,
Ukiniregeshea yeah, na ziko sana, if you can remember, mpaka kwenye makazi zetu unaona umeshikika, unamjia mtu unamwambia unisave, anakwambia okay, nitakupa, lakini I remember, yeah, I remember very well there was a time nilikuwa nimeshikika, I was broke yani, I was broke.
unaambia mtu ni save
So nikamfuata colleague, you can imagine, colleague ambao yani watu tupatana vizuri ya.
job
Akaniambia atanipa pesa lakini itabidi nimuongeze na yeah, nikamwambia okay.
production na interest.
Yeah. Kwa hivyo it is that's serious. Kwa hivyo riba ni loan unampa mtu au unampa mtu mkopo, lakini ule mkopo ile ile principal amount ambayo ni kama ikiwa ni 10,000, that is the principal, ile pesa ambayo ya taslim.
Haulipi exactly
Lakini riba ni ile yani ni kile kitakachoongezeka yani baina. Yeah. So umempa mtu 10,000, yeah, exactly, yeah.
more than what you received, yani you give more than what you received.
Umempa mtu 10,000 alafu unamwambia utanipa na kama yeah, na 2000,
Ziada. Na akikwambia mwenyewe, akikwambia nitakuongezea tu hii 1000 juu, chukua kama zawadi. Akitamka mwenyewe. Is that okay?
umpe 10,000 alafu yeah.
Mimi nikukopeshe 10,000. Alafu kiniregeshee uniambie Khalid bana, chukua hii 1000 ulinisaidia juu ya hiyo 10,000 ulionipea. Is it that okay? Ama hufai kupokea?
For sure
Huja.
yani sifahamu, lakini sitakuwa ni uchali pia yani, oh, by the way, lakini ita depend, yeah, ita depend, yeah.
Lakini nafikiri akiongea kwa kauli yake it's okay. Ita depend situation. Umenipa pesa, nimefanya biashara, nimefaidika.
Yeah.
Na appreciate, lama appreciation yani. Si iko sawa? So mi hii swali kulikuwa nakuuliza, nasema kwa sababu kama sasa
Lakini okay, iko hiyo, it should be clear.
it's not advisable.
Yeah, no, siwezi kusema it is not advisable, but siwezi kuzungumzia sana kuhusiana na
So ukichukua 10 wewe regesha 10 tu.
yeah. Ukichukua 10 regesha 10, yeah.
Hataki basi kata biashara. I like that.
Au akiwa ye mwenyewe atakuregeshea na ziada, hiyo haikuingiana na makubaliano yenu, kwa sababu interest ni kile mlicho yeah.
Makubali basi.
Oe, 10,000 10,000 niregeshe na 2000 on top.
Hapo ndio uko haya basi. I got it. So hata akikuwekea 11 utampigia, "Oh, nilikupa 10, mbona 11?"
Yeah. So mbona yeah, mwambia no, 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 chukua na nini na nimekuwekea.
Achukua hiyo bana, nimekuwekea bro. Ah, shukran, thanks.
Sidhani there's nothing, there's anything, yeah.
Ah, no problem with that. Ah, exactly.
Sidhani.
So back to my question, brother. Kuna kama juzi tulisikia there was an earthquake in Turkey, Syria.
Turkey, Syria, yeah.
Ile sasa my question is, ni adabu ile ama ni kama dalili fulani ambazo zinatokea alafu tunafaa tufunguke yani?
Yeah, yaweza kuja in two ways, eh? Yaweza kuja kama punishment, yaweza kuja kama a reminder.
Ah,
Yaweza kuja in two ways. Kama a reminder, yani kama kukumbushwa ile.
namna
Yeah, kama kukumbushwa kwa sababu katika zile rubbles, katika zile sehemu ambazo watu wamefukiwa, unakuta kuna watu wengine wanafukuliwa
wakiwa hai.
wako hai, alafu wanaitisha maji watawadhe waswali. Wako hai, mtu hataki tena kutoka nje, mwanamke yataka hijabu, ataka hijabu, leteni hijabu, siwezi kutoka hivi hivi. So yani, kwa hivyo inakuja ni kama punishment, alafu inakuja ni kama punishment, alafu inakuja ni kama reminder.
Kuweka tumkumbuke Mwenyezi Mungu yani.
Tumkumbuke, yeah, exactly, yeah.
Tumejisahau sana.
Inakuja kama punishment, alafu inakuja pia kama
Na kuna kitu moja niliona wanasema ukiona vijana wadogo pia wanamiliki mali nyingi ama wanamiliki pesa nyingi, ni kama dalili fulani pia ya kiama. Hii ikoje hii? Si ati sisi tunasema jamaa amekuwa blessed akiwa young. Lakini ukiangalia dalili kati ya zile dalili ambazo ziko, hiyo ni kama dalili pia moja ya kiama, yani mtoto mdogo ama age ndogo kumiliki vitu vya gharama sana. Hiyo ikoje nayo?
Katika hadithi moja ya Ibn Mas'ud ambayo Ibn Mas'ud ndio ameipokea na anaielezea.
Naam.
Ibn Mas'ud alimuuliza Prophet sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza kuna elimu yoyote inayoonyesha signs za kiama? So the Prophet akawa yamuelezea, moja ni hiyo ambayo umeimention, ambayo ni yani
Baada ya young age they get wana
watu ya vijana very young, yani kijana wenyewe wanasema anaomoka, yeah, wenyewe wanasema anaomoka, ya vijana wadogo yani wanaomoka mapema.
from nowhere tayari unapata mtu anaomoka mapema, anaomoka at young age.
I can give you a very good example, a living example actually, ya Mark Zuckerberg.
Very good.
Huyu jamaa huyu, one of the owners, co-owners wa FB. This guy became a billionaire yani hata before the age of 30. Can imagine?
Wow.
Yeah.
Which is one of the sign of end days.
One of the signs, yeah. Si vibaya kuomoka, yani people should
So unajua sasa tukisema hivyo mtu,
watu wasituelewe vibaya, watu wasituelewe vibaya. Si vibaya mtu kuwa tajiri au si vibaya mtu kuwa na mali, lakini ni katika signs za kwa sababu ni mambo ambayo yani hayakuonekana wakati wa nyuma, alafu sasa hii twayaona na labda twayaona kwa wingi.
yeah, signs of wakati wa mtume.
Yeah, mambo hayakuonekana.
Kuna hii ingine hii nayo anasema mtoto ama sijui kama ni mtoto wa kisichana pekee ama kila mtoto atakuwa na control over wazazi wake.
Yeah, katika hiyo hiyo hadithi hiyo hiyo moja, the Prophet sallallahu alaihi wasallam yasema watoto watakuwa so enraged, yani watakuwa furious at their parents.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Na sisi ambao tuwaongelea, yani at one time, yani tumejikuta katika hii situation ya ambayo yani yeah, bila kutarajia, yani tumekasirika yani kwa wazazi wetu, labda tume vitu kama hivyo ambao si sawa, yani itakuwa kwa wingi, ambayo leo iko kwa wingi by the way, yeah, leo iko kwa wingi watoto yani watoto yani vijana yani wana kama a good example Imam Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu.
In that situation exactly. Bila kutarajia. Si sawa wana
Imam Shafi'i alisema aliulizwa kuhusiana na how we should treat our parents, na akasema wazazi wetu yani atakana tuwaonyeshe mercy, we should be so merciful to our parents, even to their shoes.
have mercy for them.
You can see the extent of, yeah, even to their shoes.
Yeah.
Alisema We should not argue even na mpaka viatu vya wazazi wetu. Ikiwa viatu vya wazazi wetu labda vina uhai au ni vitu yatakana, asema ya, tusibishane paka na viatu vya wazazi wetu.
Hatufai kubishana navyo.
Hii ni kama yani kuonyesha yani sio viatu si kitu, hatuwezi kuingia katika nini, katika any nini na confrontation na viatu, lakini inaonyesha yani kiasi kiwango gani yani yatakana tuwe respectful na kuwa grateful kwa wazazi wetu ya.
Na ingine pia nitakwambia hapo ya walikuwa wanasema a good example of masjid, eh? Misikiti ya siku hizi na ile misikiti ya zamani kuna utofauti mkubwa sana. Misikiti ya sasa inajengwa kifahari brother, na mpaka unaona ndani wameweka madhahabu, wameweka vitu fulani fulani ambavyo viko na, so walikuwa wanasema kuna utofauti sana wa misikiti ya zamani na ya sasa.
Yeah.
Hiyo pia itakuwa kama dalili ya
Actually si tofauti, lakini ni one of the signs ya pia kiama. Na by the way, hizi signs ambazo tutaziongelea ni minor signs.
minus. Aha.
Minor signs, yani viewers yatakana waelewe
Lakini zaonekana, lakini zaonekana
ni minor signs. Misikiti watu wanajenga, wewe hujaona misikiti mizuri? We have got a good example hapa kama the Blue Mosque, eh?
no.
Kuna Katara, iko Katara.
Very big mosque.
Yeah, mzuri, msikiti mzuri, alafu hapo nje wana watu maskini wanaombaomba hapo. Yani wajua ina haja gani yani kujenga misikiti yani mizuri na kuna watu wanateseka?
Mtihani sana kujenga msikiti mkuu wakati kuna watu wanateseka nchi
Ushaona? Kwa hivyo misikiti mizuri, lakini nyoyo zetu
hazilengani na ile uzuri wa msikiti
hata imagine hata sikulengana ziko ugly. Yani twaswali lakini yeah, twaswali lakini kila mmoja yani ako na zake yani.
na kinyongo fulani
Yeah. Tuweza kuswali msikiti mmoja, imagine tuweza kuswali msikiti mmoja na mmoja ajui hali ya mwenzake, amelala vipi, ameshinda vipi, ambao hii ni tofauti na the previous generations yani zilizopita yani.
Exactly. Mwingine kama mwingine leo ameweka status hapo. Shout out to this guy, na jamaa kwa Monjo. Leo ameweka status hapo, nimeona akwambia wanafiki wakubwa sana ni rafiki zako, especially wakiona umeanza kufanikiwa, wataanza kukusifia kwamba oh, mi bana ni hivi na hivi, lakini they are very happy wakianza kuona downfall yako. Mimi Abu sasa hivi kupatikana na shida, sitaambia mtu fulani, oh, Abu amepatikana hivi na hivi. Ah, yani ukipata heri fulani, wewe ukipata aidha baraka fulani zimekutokea, mimi sitapigia mtu, ah, Abu bana mfanyo hivi na hivi, lakini ukipata downfall fulani nitakuwa haraka sana kusambaza hiyo habari.
Yeah. Monjo ana nini na marafiki zake? Lakini by the way ni kweli, yeah, it is true yani. Wajua, for one, marafiki zako yani ni watu ambao mko very close, wajua weaknesses zao, wajua nini, so wao huwa ni rahisi yani.
Sure.
Wajua hata mkiingia katika vita huwa unaangalia the weakest point ambao yani waweza kumtarget mwenzako ya.
Uifinyilie.
Sasa hii rafiki yako anaweza, even in our families, yule mtu ambaye labda aweza akakufanyia kitu kibaya ni mtu ambaye anakujua wewe very well.
True.
Yeah, kwa hivyo yenyewe Monjo akisema marafiki zako anaweza kuwa si marafiki zote, si marafiki wote by the way, yeah.
Not all.
Hii isieleweke vibaya, si marafiki
Ni kama funzo fulani, siku hata basi hata yeye ambaye amesema hivyo.
yeah, si marafiki wote, si marafiki wote.
Not all, exactly.
Kabisa, yatakana ieleweke yani.
Yeah. Haimaanishi ati all of your friends wana
Kuna friends who are very close to us than our family members, you can imagine yani, wajua.
exactly, yeah. Yes, exactly, yeah.
Yeah, kwa hivyo si marafiki wote yani.
Ambao naweza fanya.
Yeah, watu watakana waelewe, si marafiki wote. Kuna marafiki wengine ambao wamekuwa helpful sana katika maisha yetu than our family members, you can imagine. Lakini point ya Monjo naielewa, as in rafiki yako ndio ni mtu anajua weaknesses zako.
Sure.
Kwa hivyo yeye akitaka mwingine aku attack through your weaknesses ni rahisi, ya rahisi sana.
Faster sana.
Kwa hivyo he is right Monjo to some extent. Yeah.
Hebu tuchape kama mpige kama dalili ambazo zile umeniambia, zile ambazo ninakupa ni minor. Kwa sababu kwenda kuuliza nyingine ya tall buildings pia nasikia hiyo pia ilikuwa it's one of the sign pia.
Minor hiyo pia inaingia katika minor.
It's minor. Hebu tupe hizo major kama kadhaa. Major dalili ambazo ni kubwa ambazo zimeonyesha.
Okay, tukiendelea tuseme na minor before major, naweza kusema kama mambo na homosexuality. Prophet sallallahu alaihi wasallam alitaja kuhusu homosexuality, akasema wanaume na wanaume wataoana, wanawake na wajua hii ni Hata before tu, yani tuangalie deep yani katika signs hizi ambazo prophet alizitaja, na ni prophet wengi by the way, si Prophet Muhammad ndo alitaja kuhusu hizi signs, ni prophets wengi tu, yani Prophet Muhammad na before Prophet Muhammad Jesus Christ, mitume kama Moses na mitume wengine, hizi signs za kiyama walizitaja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo alafu katika signs nyingine pia ni kukauka kwa River Euphrates. Hii river iko baina ya imetoka tuseme kama Turkey ambao ni Constantinople au kwa jina la zamani pia Anatolia. Inakuja Syria, inakuja Iraq. River Euphrates. River Euphrates itakauka. Ni katika rivers kubwa za kiulimwengu. Prophet alizungumzia kuwa river, na sasa hii River Euphrates imeanza kukauka by the way, yeah. Imeanza kukauka, ambayo ni zote hizi ni signs.
It's sign.
Na apart from that pia alizungumzia kuhusu kutatoka a huge amount of gold, na akawawarn Waislamu, akatuwarn akasema hiyo gold watu wasishike kabisa, waachane nayo, lakini people will
But a fight, they'll fight for it.
yeah. Na katika watu 100, out of 100 people, watu wote watakufa, tabaki mtu mmoja. Yeah, 99 katika out of 100 watu 99 watakufa. Yeah. Kwa sababu kila mtu anasema mimi ndio yeah.
Tachukua. So they'll fight for that. Guys bana, hebu waambie neno la mwisho brother, waambie neno la mwisho. Tumeongea zaidi, tumeongea zaidi. Most of the thing ambayo tulikuwa tunaongelea hapa, tulikuwa tunaongelea dalili za siku ya Kiyama, dalili za siku ya Kiyama. Sasa tumeambiwa kuna zile ambazo ni major, ambazo hizo major tumepewa dalili kama hizo za mto kukauka na gani ingine tumesema
The second coming of Jesus Christ.
na the second coming of Jesus Christ.
Yeah.
Hizo ni dalili ambazo, lakini hizi ambazo tunaziona sasa hii, yes of course ni dalili, lakini si major. Mimi ni minor, yani minor, yani minor ya.
Ni minor. These are minor. Yeah.
Kwa sababu swali yangu mimi kubwa ilikuwa ni je, ni punishment ama ni dalili tunaonyeshwa kwamba jiwekeni tayari kwa sababu this is the way that we are going. So just tell them the last words, alafu kata show yetu kwa leo hapo.
Mi nafikiri kumalizia ni hizi ni naweza kusema ni katika njia moja au nyingine, kama nilivyosema awali, kama nilivyosema nyuma, ni kama punishment, kwa sababu punishment siku zote huwa inakunyorosha. Even our parents used to wipe us.
Punish us.
Yeah. Ile inakunyorosha, ile inakunyorosha. Yeah, haimaanishi mzazi wako anakuchukia.
Unageuza mwenendo wako wa maisha ambao kwa
No, ushaona, kwa sababu once kumekuwa na adultery imekuwa imeongezeka, alcohol imekuwa nini, music instruments zimekuwa, kwa hivyo hizi ni kama killings, drought, yeah.
na drought pia
Hizi ni kama punishments in such a way that zitaturegesha nyuma, zitaturegesha nyuma tu uelewe.
na tukirudi nyuma hatuwezi rudi pale pale tulipokuwa.
Yeah. Kabisa tunaregea nyuma, tunajaribu yani kugather our thoughts pamoja, tujue yani tuangalie where we went wrong as a society, as a community, as a nation, mahali gani tumekwenda. Okay, kitu muhimu ni to our young generation, kwa sisi ya yani tumejisahau sana yani, tumejisahau na sio kwa ati tumejisahau yani by imekuwa designed, no, imekuwa designed tujisahau.
Tumejisahau yani tuseme. Ignorance ama
Sasa hivi kulikuwa na match, Barcelona walikuwa wanacheza na Manchester.
Man United.
Yeah, hii ni part of entertainment, na entertainment industry hiyo ndio imetusahaulisha vitu vingi sana. Watu wanajiua, people commit suicide kwa sababu ya Arsenal, kwa sababu ya mambo ya kishamba shamba haya.
Just because of football area. So sad.
Kwa hivyo ya young generation yatakana turegee kwenye sources, tuangalie where we went wrong. Yeah, nafikiri hiyo ndio itakuwa ni
Lakini nafikiri hatuwezi tukasema labda hii media imechangia sana. Media, Instagram, TikTok, hizi extend ndio.
media. Yeah, imechangia tu, yeah, imechangia sana, yeah, imechangia sana kwa sababu media ni kama Ni kama axe au ni kama panga yani, wajua ya panga waweza kukatia mti na waweza kumuotea mwenzako ukaenda ukamuua na panga.
Kukatia mtu bado pia. Multipurpose hiyo.
Ya, inatumika yani, ya, inatumika ya.
We,
Kwa hivyo media inachangia sana ya, inachangia sana.
inachangia pia. Ah, bana, mi kile nitasema bana, turudi kwa ibada tu, yani hilo ndo neno la mwisho, kwa sababu kama tunavyojua hatujui siku ya kiama itakuwa lini.
Yeah.
Kesho ni Ijumaa, wewe jua labda pia ndio.
No one knows, yeah. Kuna mtu yajua.
So ni kurudi tu kwa Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha mwenye na yaani kama mtume wetu mwenyewe alikuwa yeye ni pure na bado anaomba msamaha, sisi ni nani?
Yeah.
So nafikiri that's the only thing tunaweza tukafanya sasa hivi. Bro, shukran sana mazee.
Ah, yenyewe.
Next time nitakuita tena, sio? Yeah, shukran sana.
Thank you for having me.
Shout out guys.
Yeah.